Bana mtazamaji wa Rich Media, mbele yako ni mashabiki wa Young Africans, na kama unavyoona wamevalia mavazi fulani hivi ya kiasili, kwa maana watakuwa na maana yao, lakini mpaka hivi sasa tunaambiwa katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa uwanja umejaa, na kama unavyoona mbele yako ni msururu ambao mashabiki wa Young Africans wanaingia. Bwana mzee, kwema?
Kwema.
Wanakuita nani?
Lenatus.
Renatus. Nani jina?
Kutoka Mwanza.
Anthony.
Anton. Bwana tuambie hii style inaitwaje kwanza?
Hii style. Hii style ni ya kutaka ushindi.
Nakutaka ushindi.
Kuingia nusu finali.
Finali. Wenzenu bwana jana waliingia na mabango tunaitaka nusu finali. Wenyewe leo ndo mmeingia na style yenu kwamba mnataka nusu finali.
Tunaitaka. Nusu finali lazima tuingie.
Tuambie sasa pressure ikoje? Mnaenda kucheza na Mamelodi ambao timu ambayo inaogopeka sana ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Mpira ni uwanjani dakika 90. Hayo mambo mengine majina na nini sisi hatutaki kutambua. Tutaupiga pale wenyewe wenyewe mtaona. Lazima mpira upigwe, hata wenyewe wataenda watakule, wakienda kule watajiuliza mara mbili mbili, tulicheza na Yanga au tunaowasikia au ni Yanga watu gani? Ila lazima mpira upigwe na wataondoka hapa wameumia.
Kwa haraka haraka pengine ukubwa wa wachezaji lakini pia na ukubwa wa thamani wa klabu ile. Pengine sasa ni Young Africans kile ambacho mlikifanya shirikisho msimu uliopita pengine mnakiongezea mara mbili katika hatua hii kwenda nusu finali.
Zaidi ya hapo, msimu huu malengo yetu sasa hivi tulipofikia ni kulichukua kombe la klabu bingwa. Maana tutafanya mara mbili ya zaidi ya kilicho tulichokifanya shirikisho.
Kwa hiyo ina maana mnaongeza ni kama mara mbili yake sasa.
Mara mbili yake.
Ina maana ubingwa lakini pia ligi kuu pia mnaenda.
Ubingwa? Asa ubingwa uko wazi, ubingwa tumeshachukua. Ubingwa uko wazi.
Mechi bado, anasema mechi bado.
Mechi ngapi tumebakiza? Chache, yani ubingwa uko wazi, hakuna atakayetuzuia. Yani sasa hivi ubingwa tunachukua na hili kombe tunachukua. Iko wazi.
Pengine unataka kuniambia leo ndo mtavunja rekodi ya wenzenu ambapo wanasema wao ndo wanakuwa wa kwanza sana katika kujaza swala zima la kujaza uwanja. Pengine mpaka hivi sasa naambia nani kule uwanja umejaa. Pengine tegemee mtavunja rekodi na mtatoka mtaipa taifa furaha.
Hiyo iko wazi. Ni kweli kabisa uwanja leo lazima utajaa. Tofauti na siku zingine mnavyofikiria. Lazima leo uwanja ujae.
Pengine sasa umepokeaje urejeo wa Pacome Zouzoua, Khalid Aucho ambao mlikuwa mna mashaka kidogo, pengine wangekosekana, mlikuwa mna mashaka hayo?
Kiukweli tulikuwa tuna mashaka, ila baada ya kuona uwapo, hatuna mashaka.
Vipi sasa leo kwa haraka haraka kikosi chako katika mchezo wa leo?
Kikosi cha leo. Kikosi cha leo Diarra taja hapo tena. Kuna Diarra pale, kuna Ibrahim Bacca, kuna Aucho. Unasema kuna Mudathir, kuna Pacome, kuna Azizki, kuna Msonda. Unaona kuna Maxi pia Nzengeli. Na hisi nani atakuwa amepona, maana taarifa zitoka kwamba anaumwa. Yao Kouassi Atola hatocheza. Umeona? Sasa namba ya Yao Kouassi hapa hatujajua ataingia nani pale. Mwalimu atamweka nani? Lakini kosi akiweka hicho, akaja akatafuta wawili kwenye benchi pale akawafitisha. Kazi imeisha.
Mnaingia na pressure na tahadhari gani katika mchezo wa leo? Tahadhari gani mnaingia?
Ya leo tutawasoma kwanza wapinzani wetu. Tukishawasoma tukishawajua tunawapiga. Yaani hao leo hawachomoki. Goli tatu lazima wafe.
Goli tatu.
Lazima. Bro, lazima goli tatu wafe hapo kwa Mkapa.
Na roli umekwenda?
Hata wewe Makwena, Shalulile, Tembazoane wote goli tatu lazima hapa kwa Mkapa.
Wenyewe mnasema kwamba kuna yani pande nyingi sana za kutamba, lakini hawa yani sio lazima waje watambe pande zenu.
Yaani sasa hivi timu iliyobaki ni moja na iliyosimama inawakilisha nchi. Ndio maana tumeamua tuje hivi.
Ina maana waliocheza jana
Wale wameshatolewa, yani wale wameshatoka wale.
tolewa.
Yaani robo ni kawaida kwao kuishia pale. Kwa hiyo sisi leo pale hapa lazima mtu afe.
Lazima mtu kwa mnamna kitumbua kiingia mchanga unasema ni ngapi?
Hivyo vyote lazima mtu afe. Kitumbua kikiingia mchanga hamna hamna ni mbili.
Matokeo wale ikatoka labda mmepoteza, utapokea.
Poteza. Hatuwezi kabisa poteza.
Kipi ambacho unasema kupoteza?
Hela yako beti ya Yanga, ipe Yanga.
Baba, kama wenyewe wanacheza mpira mapiano, wameikanyaga daa, wameyakanyaga hapa moja kwa moja. Leo tunawachezesha pila singeli. Unalijua wewe pila singeli? Unaelewa gaigai wacheza singeli? Wameyakanyaga hawa mapiano.
Leo wanakufa goli 3, wao wanakufa goli 4. Tushaongea, unaona hawa? Hawa baba hajatokea hapa. Wamevuka maji, wamekuja mpaka hapa.
Ni kweli mmevuka maji?
Toka Mwanza tumeletwa na mambo ya fuso.
Mmevuka kutoka Mwanza. Bwana, mmetumia siku ngapi?
Sio kasema tuje tufanye kazi.
Mmetumia siku ngapi?
Sio siku, maana tumekuja na ndege jana.
Kwa kwamba ni uhakika.
Dakika 45 tu tulikuwa hapa.
Bwana, nawashukuru sana.
Asante na wewe pia.
Yes, bwana mtazamaji wa Rich Media, mbele yako ni mmoja kati ya mashabiki wa Young Africans ambao walifanya hamasa kwa mara ya mwisho katika nyimbo ambayo imezidi kutamba sana katika hamasa ya Young Africans pale Temeke. Bwana mzee, tukumbushie kidogo kwanza.
Au sio? Mabingwa, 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 waambie sisi ndio Yanga mabingwa. Bana, leo tunaenda kukiwasha kwa Mkapa hapa. Watu wamejaa na kama unavyoona hivi watu wanazidi kujazika, watu wana hamasa kweli na walifurahia show nilioifanya na ndio maana wamekuja kwa wingi, na isitoshe wanaozidi kuongezeka. Yaani sio hapa tu, kuna wengine wako nyumbani wanajiandaa wanakuja.
Na naambia kwamba uko ndani ni full house bwana.
Yaani kwa ndani kumejaa hapa kanyagiki anavyokuambia. Ukitoa mguu umeweka ukucha.
Vipi sasa mechi ya leo unaionaje leo?
Mechi ya leo hatoki mtu, yani Mamelodi anakufa hapa hapa. Yaani Yanga uhakika nusu finali tunaingia.
Finali uhakika.
Tunatimba.
Kipi ambacho inakufanya usema nusu finali uhakika?
Tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya Yanga ende nusu.
Wao pia wanasema wana wachezaji ambao wana uwezo.
Yanga ina ubora kwa sasa hivi, sio kama miaka ya nyuma. Yaani kwa sasa hivi tuna uwezo wa kumpiga yoyote atakayekaliza mbele.
Kwa ina maana mnakwenda kuwasaidia sasa wenzenu wametoka hawajaipa nchi furaha. Nyie mnakwenda kuipa nchi furaha sasa.
Lazima tuwakilishe kwa hilo kama tuliowakilisha mwaka uliopita hadi finali na huu mwaka ni hivyo hivyo.
Kwa milioni 10 lazima mzichukue.
Uhakika sio milioni 10 tu zitazidi. Zaidi ya hapo.
Chako leo bwana, una imani nacho.
Sana sana. Hakuna ambaye simufi.
Unajua Pacome Zouzoua na Khalid Aucho.
Wao lazima wacheze, lazima wacheze maana hiyo ndo Yanga yenyewe. Ukizungumzia Yanga ni Pacome na Aucho. Hiyo ndo Yanga.
Wenyewe mnaita mapa akicheza Maxi,
Wewe mwenyewe unaona ile mechi na Azam alivyotoka tu ile mambo yakawa yameharibika. Kwa hiyo yule ndo kila kitu. Yaani yule kama ni mapishi basi yule ndo chumvi.
Wenyewe wanasema bwana sisi hatuna sio ni tuna hela, hamna kufungulia mbwa bure nini. Wenzenu wanasema jana.
Kwamba wao wana hela. Sasa wao wangekuwa na hela si ndo wangeweka bure? Yanga ina hela na inawajali mashabiki zao. Wananunua jezi. Kwa nini uwanja wasiweke bure? Kwa hiyo wameona kwamba tuwafanyie surprise wa Tanzania, tuwafanyie surprise wana Yanga. Bosi kalipa GSM.
Ana mbamba. Kwa ina maana hamna ngapi leo tukimalizia? Hamna ngapi?
Ani amna kwa siku ya leo tumemkosa kosa labda 3. Ila kama akiingia kwenye mfumo, 5 za Simba zinamrudia yeye.
Acha utani.
Ndio hivyo mwanangu.
Kwa Mamelodi.
Yeah.
Kikosi ambacho kina thamani yani mara mbili kwa kwenu.
Haijalishi thamani ya wao, gharama za shingapi wanatumia, ila Yanga wana wachezaji bora.
Unasema mechi ya leo itamulia na quality ya wachezaji.
Haiangalii. Yaani quality ya wachezaji wao haiangalii. Yaani mfumo, ukiingia kwenye mfumo unakula chuma. Ila naamini Mamelodi leo ataingia kwenye mfumo. Yeah.
Akikaa vibaya.
Akikaa vibaya anakula 5 za Simba.
Yale yale tena.
Yale yale. Alomkuta Simba.
Mnasema kwamba acha simu ziite, mmekutana kwa Mkapa.
Ndio maana yake, yani unavyoona mpaka sasa hivi simu zinaita. Kila unayemuona simu zinaita.
Kwa ina maana hichi ambacho kitatokea hapa kinaashiria kwamba ubingwa pia hamna wa kuwazuia.
Hamna wa kutuzuia kabisa. Yaani hamna wa kutuzuia. Kwanza wao Mamelodi wakifika watashangaa. Full house. Wao wamekuja wangapi? Sawa, mashabiki hawezi wakasababisha timu ishinde au maifungwe, ila hamasa ni moja kati ya kuhamasisha wachezaji wafanye vizuri, na sisi tumeujaza uwanja. Yeah.
Bana, kushukuru sana.
Au sio? Hamna noma, ngoni wa uwanjani hapo.
Poa poa.